Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Mambo vipi mwana SNS, karibu kwenye The Big Five, mahala ambapo nakushushia story tano kubwa za wiki. Tukianza na Kanye West, Septemba 27 ndio ilikuwa tarehe ambayo mashabiki wa Kanye West walikuwa wakisubiria album ya Jesus is King kuipokea rasmi, na mambo yakawa tofauti kwa album hii kushindwa kutoka, na hakukuwa na taarifa zozote kwa nini album hiyo ilishindwa kutoka Septemba 27. Sasa baada ya albamu hii kushindwa kutoka Septemba 27, Twitter wameamua kufanya utani juu ya ucheleweshwaji wa albamu hii ya Kanye West, Jesus is King. Sasa Twitter waliamua kuweka tweet iliyosema kuwa Kanye West ndio rapper ambaye ameweza kuwadanganya mashabiki zake kwa kushindwa kutoa album mbili kwa muda katika kipindi cha miaka miwili mfululizo. Mwaka 2018 ilitakiwa kutoka album ya Yandhi, watu wakaisubiria kwa hamu, ikaishia patupu, haikutoka kabisa. Na mwaka 2019 pia Jesus is King iliyotakiwa kutoka Septemba 27 na yenyewe ikaishia patupu, ikapelekea pia mashabiki wa Kanye West kuwaza kuwa huenda album hii ya Jesus is King huenda pia isitoke kabisa. Though kumekuwa na sintofahamu juu ya album hii ya Jesus is King itatoka lini, lakini inaonyesha kabisa bwana Kanye West muda wote album hii atatoa rasmi. We are waiting for this. Kama itatoka within this week, sisi tutakushushia habari hapa. Hii ni story namba 5 kwenye The Big Five. Wimbo God's Plan toka kwa Drake ambao unapatikana kwenye album ya Scorpion iliyotoka mwaka 2018 umekuwa certified platinums mara 11 na Recording Industry of American Association RIAA. God's Plan ndo single toka kwa Drake ambayo imekuwa certified mara nyingi zaidi, ikifuatiwa na ngoma zake zingine saba kama Hotline Bling ambayo ilikuwa certified mara 8 platinums, One Dance ambayo pia ilikuwa certified mara 8 platinums, Started from the Bottom, hii single ilikuwa certified mara 6, The Motto ilikuwa certified mara 6 platinums, Take Care hii single ilikuwa certified mara 5 platinums, na single nyingine ilikuwa Nice for What ambayo ilikuwa certified mara 5 platinums. So God's Plan ndo single ambayo imekuwa high certified kuliko ngoma zake zingine ambazo nimezitaja hapo. Drake pia anajiandaa kuachia album mwishoni mwa mwaka huu 2019 ama mwanzoni mwa mwaka 2020, and we are waiting for this kuingia miongoni mwa artists ambao watakuwa wameachia album mwaka huu 2019, Drake, baada ya album ya Scorpion ambayo ilitoka mwaka 2018. Na hiyo ndio ilikuwa story namba 4 kwenye The Big Five. Over the weekend, the young man Boss alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 37, na mashabiki pamoja na marafiki walitumia kurasa zao za mitandao kumwishi the rap legend Lil Wayne. Sasa Regina Carter, mtoto wa kike wa rapper Lil Wayne mwenye umri wa miaka 21, alitumia ukurasa wake wa Instagram kwa kushare picha za zamani sana za baba yake na kuandika maneno yenye hisia kama sehemu ya kumuishi baba yake siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday daddy. I actually get excited for your birthday because it's so hard to get you something, but I always find the best gift for you that you use on your regular basis and it's make me so happy. But anyways, I love you so much, father. Not only you are talented, but you are so intelligent and wise. I love getting advice from you. Keep being great, daddy. If you ever need any reassurance that you are the GOAT, not just with this music stuff, with everything, pick up your phone and call your daughter, and that's on period. I love you, daddy. I can't wait to see you this week. Na hayo ilikuwa ni maneno ya Regina Carter kumwishi baba yake siku ya kuzaliwa. Huyu ni mtoto wa kwanza wa rapper Lil Wayne na ni mtoto ambaye alimpata akiwa na umri wa miaka 16 tu, bwana Lil Wayne. Hiyo ndio story namba 3 kwenye The Big Five. Baada ya Jay-Z kusign deal na NFL kuipa mamlaka Roc Nation kusimamia masuala yote ya kiburudani kupitia ligi hii, dili hili limezidi kuzaa matunda na kuifanya ligi hii kurudi kwenye umaarufu kwa kasi kutokana na wasanii wanaohusu kupitia Super Bowl Halftime Show. It's official, Jlo, Jennifer Lopez pamoja na Shakira watahusu kupitia Pepsi Super Bowl Live Halftime Show Februari 2 mwaka wa 2020 huko Hard Rock Stadium, Miami Garden. The NFL umethibitisha uwepo wa mwigizaji na mwimbaji Jlo pamoja na Colombian bombshell artist Shakira kuhusu kwenye show hii, na kimekuwa ni kitu kikubwa sana kwa wadada wawili kuhusu ama kupewa mamlaka kuishambulia stage kubwa kupitia ligi hii, Shakira pamoja na Jennifer Lopez. Before zilitoka taarifa kuwa huenda Rihanna angehusu kupitia hii ligi kwa kupiga show, but Rihanna mwenyewe kupitia Entertainment Today alizizima taarifa hizo kwa kusema kuwa hajapata info yoyote kuwa huenda angehusu, yani angepewa mashavu kuperform kupitia hii ligi. So now ni Jennifer Lopez pamoja na Shakira. Na hiyo ndo story number 2 kwenye The Big Five. Na story namba 1 on The Big Five inatoka kwa msanii Chris Brown. Baada ya album ya Indigo kutoka rasmi Juni 28 mwaka huu 2019, ikiwa na jumla tracklist 32 na kufanya vizuri kimauzo, huku ikiwa na hits kama No Guidance alompa shavu Drake, Wobble Up alompa shavu G-Eazy pamoja na Nicki Minaj, Undecided pamoja na hits zingine. Msanii Chris Brown Anytime anachia extended version ya album hii ya Indigo ikiwa na jumla ya tracklist 10 mpya kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 57.2, Breezy amethibitisha hilo kwa kuachia artwork mpya ya Indigo Extended Album na kuahidi kuwa anytime mzigo unakuja, though hajatoa tarehe ama mwezi ni lini album hii ya Indigo yenye ngoma 10 mpya itatoka rasmi. Now time Bwana Breezy anaendelea na tour yake ya Indigo Tour akipewa shavu na artists kama kina Ty Dolla Sign, Joyner Lucas pamoja na Yera Busy. Na hii ndio story ambayo imeweza ku close this chapter kupitia The Big Five ya Simulizi na Sauti. Mbele to Jacob Medek Zedek, Giant Man with the Magic Voice. End of the story.